Serikali nchini Ufaransa imezuia wanafunzi kuvaa vazi la abaya kuanzia mwaka mpya wa masomo unaoanza Septemba 4 mwaka 2023 katika shule zote za serikali. Waziri wa elimu Ufaransa Gabriel Attal amesema unapoingia darasani hutakiwi kumtambua mwanafunzi kwa imani yake ya dini kwa kumwangalia. Nimeamua abaya hazitavaliwa tena shuleni. Aidha, Ufaransa imepiga marufuku alama kubwa za kidini ikiwemo na hijab katika shule na majengo yote ya serikali kwa maelezo kuwa zinakiuka sheria za nchi. Kwa muda mrefu Ufaransa imekuwa ni mpingaji mkubwa wa dini ya Uislamu na ilifikia wakati hadi kuzuia adhana kwenye misikiti, na hatua mbaya zaidi ni kufungia misikiti nchini Ufaransa. Baada ya kutokea kwa taarifa hii, niliamua kupitia comments ama maoni ya watu mbalimbali ambao waliopokea taarifa hii, nione taarifa hii imepokelewa kwa namna gani. Moja ya comments ambazo nilikutana nazo ni pamoja na huyu anaitwa Ali Kapea. Yeye anasema tulishaambiwa na Allah kuwa hawako radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao, na mila zenyewe ndio kama hizo za kukaa uchi dada zetu wanavyojiskiri wao, roho zinauma sana. Na mwingine anasema wapinge na jinsia zao tatu, wote wavae magwanda na wanyoe para na makeup zisifanyike, ili ukiingia usijue yupi mwanamke yupi mwanaume na yupi shoga, sio kuzuia tu dini, huku ushoga na usagaji ukipewa sapoti, huo ni ushetani. Ni namna yake ambavyo ameamua kulijibu, kama ameweka joke ndani yake. Lakini mwingine yeye anasema yani, one thing France hawezi kuzuia ama kujizuia na kuficha ni oppression dhidi ya Waislamu ndani ya France, hata hawajifichi. Walianza kufungia misikiti wakafuata hijab nao abaya. Na wa mwisho huyu anasema insha Allah, Allah ataifanya Ufaransa kuwa taifa la kwanza la Kiislamu Ulaya very soon. Hayo ni maoni ya wachache. Ningependa nisikie na maoni yako kwa upande wako. Je, kama wewe umeipokeaje taarifa hii dhidi ya Ufaransa ambao wameamua kupiga marufuku vazi la abaya kwa wanafunzi wa Kiislamu nchini Ufaransa? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia usiache kufuatilia AQ Online TV kwa habari mbalimbali na taarifa kote duniani. Mimi ni Ramadhan Jende.